Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, ama ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuipata fursa hii ambayo ni fursa adhim ya kuja kutekeleza ibada ya swala hii ya dhuhuri kwa jamaa nyuma ya imam, na pia vile vile tumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye amekuja na mafundisho yaliyokamilika. Watukufu wa Islam, kwa hakika kila masiku yanapokwenda basi tunazidi kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maisha haya ambao wanadamu wanayoishi, yale masiku ambayo yana dhiki, yana shida, basi hata kama ni siku chache huonekana ndefu. Na wakati masiku hayo hayo mwanadamu anapokuwa na furaha, anapokuwa na mambo mazuri, basi yale masiku hata yakawa marefu huonekana mafupi. Ndio leo mwezi wetu wa Ramadhani ambao tumeufunga, tumeanza na tukumbuka kama jana vile tulivyoanza, lakini kwa sababu ya kuwa zinaenda hali ya kuwa tuko na amani, tuko na furaha, hatuna matatizo mengi, walillahi alhamdu. Basi yale masiku yalivyokwenda mpaka leo twamaliza Ramadhani, wallahi huwa twajiuliza mbona Ramadhani imeisha haraka. Ndio yule mmoja akasema, inna lil anami inna layali lil anami manahilu tutwa wa tubsatu bainaha al-a'maru faqiswaruhunna ma'al humumi tawila wa tiwaluhunna ma'a sururi qiswaru. Hivi ndivyo namna masiku yanavyokuwa ni yenye kwenda. Na kwa bahati mbaya hii Ramadhani kila ikienda mwisho ndio muhimu zaidi, lakini unakuta kila ikienda mwisho ndio misikiti yapungua zaidi, watu wakikaa wakukaa kusikiliza darasa. Ila labda tuambiwe kuna mgeni maalumu mashuhuri yuwaja, basi hapo watu hujazana misikitini wakakaa wengi kwa sababu ya yule mtu, lakini sio kwa sababu kuwa wana hamu na ile darasa, kuwa wanakaa kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu kila siku yanaelezwa. Lakini kwa sababu ndio yule yule imamu wetu tulione kila siku akianza darasa, basi watu wote wanaenda. Kwa sababu ni yule yule khatibu wa kila siku tuliomzoea akianza darasa twaenda. Lakini tukusudiwe, kwa mfano tuletewa mtu fulani, tutajie kwa mfano kesho Ijumaa fulani, siku fulani, atakuwako wakati wa dhuhuri Sheikh Uthman Maalim. Watu watajaa hapa wakiwa na hamu na masimu ya nini, yote haya. Na kumbe aya zile atakazozizungumza, darasa ile atakayozungumza ni yale yale ambayo sasa hivi ambayo alikuwa akiyazungumza, lakini kwa sababu ya kuwa kile ni kitu kigeni, ni mtu ambaye pengine ni nadra kutokea, basi watu watajazana. Mfano pale Bomu Jumapili mbili alikuja Yusuf Abdi. Yusuf Abdi ni kijana hapa hapo Mombasa yajulikana, lakini alipokuja ile darasa ya jana na ile ambayo ya Yusuf Abdi ni tofauti na ile darasa ya alasiri, ambaye ni mtu na elimu yake, ni mtu na maalumati kibao, lakini ni tofauti na wale waliokaa dhuhuri. Kwa sababu hebu wacha tuende tukakae tusikie kitu gani tutapata faida kwa Sheikh Yusuf Abdi.
Na hadithi ni ile ile alizozitoa, pengine zasikilizwa kwenye darasa kila siku, lakini ndio kaida ya wanadamu. Sasa vile vile mwezi wa Ramadhani, namna ulivyo mwezi mkubwa mashuhuri, mwezi huu ajabu unapopokewa watu waupokea kwa hamu. Swala ya alfajiri yetu huwa ni tofauti na alfajiri zote tunazoziswali. Swala ya dhuhuri usiuliza, dhuhuri utafikiri ndio Ijumaa pale Ramadhani ikiingia. Vile mashekhe wanavyozoeleka ndio vile vile pia Ramadhani inavyozoeleka, mpaka swala hurudi zikawa kama zile za kawaida na darasa zikenda zikapungua. Na ajabu ni kuwa wale mashekhe ambao twajazana nao msikitini, lau atakuja ishi na sisi kwenye mtaa mwezi mmoja tu afanya darasa kila siku, watu watamchoka. Hao tunazungumza mfano Uthman Maalim aje akae mwezi mmoja hapa yafanya darasa kila siku, mwisho watu wakianza tu watu hao wanaenda, kwa sababu washamzoea sasa. Lakini haya ni mambo ya kawaida. Ikiwa Ramadhani ilivyoingia watu walipokea kwa shime, darasa zake za kwanza waliokaa ni wengi, mashaallah, watu mawali wakubwa. Lakini baada ya pale misikiti yaenda kupungua, darasa ni hivyo hivyo mpaka ndio hubidi nao kwa istidadi ya wale wazungumzaji. Sasa baadaye ndio watu huzungumza dakika 10, 15, 20, khalas mambo yameisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamechoka kukaa muda mrefu misikitini, na filhali kumbe kumi la mwisho sio kumi la kuchoka, ndio kumi ambalo Mtume swalla salama alikuwa akianza itikafu kuanzia mwanzo wa kumi la mwisho, sio itikafu ya usiku ile tunaoikaa sisi mimi na wewe, eti ikifika baada salati al-ishai ndio twaja msikitini twalala. Mtume likianza kumi la mwisho ile tarehe 20, Mtume akiingia msikitini alfajiri ndiye hatoki tena mpaka mwezi wa Idi uandame, mpaka iandame mosi tarehe 1 ya Shawwal, ndio sasa mwezi umeandama, kesho ni Idi, ndio Mtume yuenda kulala nyumbani kwake. Lakini kabla hapo Mtume kuanzia mchana usiku, mchana usiku yuko ndani ya msikiti. Kwa hivyo inshallah, kwa sababu tuko katika kumi hili la itqu raqabatin minan nar, na kwa bahati mbaya wiki iliyopita nilikuwa hapa Jumatatu, Jumanne nikawa na udhuru sikuonekana, na leo Jumatatu hii ndio Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, na kesho Jumanne ni Jumanne ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ina maana darasa zangu vile vile pia ni za mwisho. Haina maana kuwa Jumanne na Jumatatu hazitakuja, lakini kuligamana programu iliyopangwa hapa. Sasa tumeahidi kuambiana au kuzungumziana kuhusiana na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya inayofungamana na kuangalia waja wake wema kwa njia iliyo nzuri wakati ule watakapokwenda kesho akhira. Sote tunafahamu na tulizungumza kwa urefu wiki iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwa sifa mbili, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim, hiyo twaitaja kila siku kwenye bismillah. Kila tukisoma suratul Fatiha twasema wenyewe Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Tena twairudia tena. Sasa hiyo Ar-Rahman Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia sifa yake ya rehma. Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin ana mlango mzima aliyoeleza kuhusiana na rehma ya Mwenyezi Mungu. Pale ndani kuna maneno makubwa ya ajabu juu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuanza Ramadhani tukizungumzia rehma ya Mwenyezi Mungu, hili ni kumi la rehma, na tuone ule ukubwa wa rehma ya Mwenyezi Mungu, basi yafaa tuangalie ile rehma iliyozungumziwa na Al-Imamu Al-Ghazali. Ni nini maana ya rahma wakati Mwenyezi Mungu anapotoa rehma ndani ya kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani? Lakini nishazungumza mara nyingi kwamba sikuwa ikiisha kumi la kwanza ndio rehma habari zake zimeisha. Huwezi ukapata msamaha wa Mwenyezi Mungu bila rehma ya Mwenyezi Mungu.
Huwezi kupata itqu raqabatin minan nari bila ya msamaha wa Mwenyezi Mungu. Huwezi kuingia peponi bila ya rehema. Huwezi kutolewa motoni bila rehema. Kwa hivyo rehema ya Mwenyezi Mungu ni ya kudumu, ni ya kuendelea. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, hii rehema yangu imeenea kila kitu. Fasaaktubuha lilladhina yattaquna, lakini rehema ambayo iko hapa duniani ni tofauti na rehema ambayo Mungu atawarehemu nao wale watu wema kesho akhira. Ndio maana akasema fasaaktubuha, nitaiweka rasmi hii rehema lilladhina yattaquna, kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayutuna zakata, wale ambao ni watoaji, walladhina hum biayatina yu'minuna, na wale ambao walikuwa wakiziamini aya zetu. Kwa mpangilio huo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata wakati ule alipokuwa akiwaelezea wale ambao fasaaktubuha lilladhina yattaquna, Mungu aliwataja hao wenye muttaqina, almuttaqina, kuwa ndio wenye kuingia peponi. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wale wenye kumwogopa Mungu, kwa sababu tayari Mungu amewekea rehema haswa. Kwa hivyo amesema innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine anauliza afanaj'alul muttaqina kalmujrimin, hivi nyinyi mwaona mwataka tuwafanye wale ambao ni wacha Mungu kalmujrimina, kama vile wale waovu? Hapa duniani Mwenyezi Mungu alifanya sawa mambo yake, alikuwa akimwangalia mpaka yule anayesema no God, alikuwa akimwangalia yule ambaye anasema kwamba Mungu ana mtoto, alikuwa akimwangalia kwa uzuri yule ambaye Mungu wake ni ng'ombe wa mwabudu, alikuwa akimwangalia yule ambaye ni majusi, akiliangalia jua analiona ndiye Mungu, akiuangalia moto aona ndiye Mungu. Watu hao maisha yao ya duniani yalikuwa sawa, bali pengine yalikuwa sawa zaidi katika upande wa kidunia yao, hata kushinda wale waliokuwa wakisema subhana rabbiyal ala, kwa sababu hapa duniani Mwenyezi Mungu anavyoangalia viumbe vyake ni tofauti, lakini itafika siku Mungu anasema afanajalul muslimina kalmujrimin, je, nyinyi mwataka tuwajalie wale ambao inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin naim, hakika wale wacha Mungu wanao wale wacha Mungu inda rabbihim jannatin naim, pepo yenye neema. Afanajalul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, hivi mwataka wale watu ambao ni Waislamu waliojisalimisha sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu wawe kama wale waovu? Ma lakum kaifa tahkumuna, mwahukumu vipi nyinyi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hali kama hiyo, ndio maana leo tutataka tuzungumziane watu kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa amechukua nafasi yake rasmi kuwapa yale ambayo wanastahiki kupata, kama vile ambavyo alivyosema fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Watu hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita ibadi. Mwenyezi Mungu alitumia lugha kama hizi sehemu kadhaa katika Qur'ani, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wakitembea juu ya ardhi hauna, wanatembea hali ya kuwa wanatembea ni wapole, ni wataratibu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Maneno mengi Mwenyezi Mungu aliyazungumza hapa. Sasa waja hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata alitumia lugha hii wakati alipoandaa Mazuri kwa ajili yao kule. Akasema a'dadtu liibadi ya salihin, nimewaandalia waja wangu. Liibadi ya salihin, nimewaandalia waja wangu wema. Ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo wa mwanadamu haujawaza juu yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kule. Alafu haya ni maneno ambayo ni hadithul Qudsi iliyopokewa kutoka kwa sahaba Abi Huraira. Alafu baada ya kumaliza maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akasema iqra'u ma shi'tum, someni mukitaka. Fala ta'lamu nafsun, haijui nafsi, ma ukhfiya lahum, yale ambayo wamefichiwa, min qurrati ayunin, kutokamana na kitulizo cha macho. Ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin, kutokamana na kitulizo cha macho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea hawa waja wake wema. Ili tufahamu maandalizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tushawahi kuelezana ukali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Mungu anaposema mimi nina adhabu kali. Mtume salama alileta karibu fahamu za Waislamu na wanadamu wapate hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasifanye mzaha na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ili waokoke kutokamana na adhabu za Mwenyezi Mungu, hata kama ni adhabu ya siku moja, kwa sababu hakuna adhabu ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuonyesha kwamba yale ambayo mwanadamu ameyaandaa, Mwenyezi Mungu amemwandalia mwanadamu kule mbele, hakuna makao madogo wala ya kudharaulika. Ndiyo Mtume salama alivyomueleza mtu wa daraja ya chini kabisa kwenye adhabu, na Mtume alirudi kumwelezea yule maskini wa peponi, mtu wa daraja ya chini kule peponi. Hapa duniani kwetu kuna mji mkubwa ambao makao makuu ya nchi. Kwa mfano Kenya yetu hii makao makuu ni Nairobi, lakini ukienda Nairobi utapata watu duni kweli kweli, haina maana, kwa sababu Nairobi ni makao makuu ya nchi. Basi kila anaishi kule anaishi katika ghaya ya kilele ya maisha mazuri. Unaweza ukampata mtu maisha anayoyaishi ukajiuliza, huyu naye waishi Nairobi? Haya ndiyo maisha ya Nairobi? Kama ndiyo maisha haya anayoishi hapa Nairobi, si afadhali kule kijijini kwao ingekuwa yaishi maisha bora kuliko haya? Kwa mfano wale ambao wanaishi kwenye slums, utapata mtu anaishi kwenye kijumba, rumu yako wewe hivi sasa unailala ni kubwa kushinda ile nyumba nzima, yeye anaita nyumba. Hakuna choo ndani, mtaro mbele yake, kuchafu, hakukaliki, lakini anaishi naye, asema naye waishi Nairobi. Lakini huyo maskini wa peponi amemshinda mtu ambaye ndiye tajiri mkubwa wa duniani. Huyo maskini wa peponi, starehe na makao na maandalizi ambayo Mwenyezi Mungu amempa, amemshinda yule ambaye ni tajiri mkubwa wa hii dunia yetu. Kaif itokee yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwambia ingia peponi bila hesabu, huyo Mungu amemweka mahali gani? Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Ndio maana ile hadithi Mwenyezi Mungu Mtume sasa akasoma mwisho, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, hakuna mtu anajua Yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafichia watu kutokamana na vitulizo vya macho. Ili tupate sura ndogo, imepokewa hadithi kutoka kwa sahaba Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala. Tunaelezea hadithi hii, anasema Mughira ibn Shu'ba alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwasimulia kisa. Kisa gani mtume amewasimulia? Qal sa'ala Musa alayhi salatu wassalam rabba. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimuuliza Mola wake. Mtume ndiye anayesimulia, kwa sababu Musa alipewa nafasi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Nabii Musa nafasi yake ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu mara nyingi ilikuwa ni baina yake yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Mara nyingi Jibrili haji kwa Nabii Musa, lakini kuna sehemu maalum Nabii Musa yuaenda kuzungumza na Mola wake. Wakati Banu Israeli walipofanya lile kosa la kuabudu king'ombe, Mwenyezi Mungu Nabii Musa alimwomba Mwenyezi Mungu aende na watu 50 waende wakatake msamaha kwenye ule mlima ambao Nabii Musa huzungumza na Mwenyezi Mungu. Aliandaa watu 50, walipokwenda pale wakamwambia, arina Allaha jahara, umetuleta hapa ndio mahali unazungumza na Mola wako, lakini tutajuaje kuwa tuzungumza na Mwenyezi Mungu? Arina Allaha jahara, kama wataka tuzungumze naye tumwombe msamaha, tuonyeshe Mungu wazi, tunataka tumuone Mungu live ndio tuzungumze naye. Mwenyezi Mungu akatia kitetemeko pale, jabali ile likatingishika, wengine wakapoteza maisha yao. Nabii Musa yeye ndiye alipomoka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kumwomba Mwenyezi Mungu asimwadhibu kwa sababu ya wajinga ambao katika wao Bani Israeli wanaosema maneno kama haya kwamba sisi hatuwezi kuzungumza na Mungu mpaka tumuone wazi. Hasa Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, ijapokuwa moja kwa moja kwake si kuzungumza na Mungu kuwa anamuona, kwa sababu kama vile walivyotaka Banu Israila, yeye mwenyewe siku moja akiwa peke yake alihisi raha kubwa, alihisi ukaribu na Mwenyezi Mungu mpaka akamwambia Mungu, Rabbi arini andhuru ilaik. Ijapokuwa yeye hakuizungumza kuwa haamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, hakuwa na shaka na Mwenyezi Mungu. Na haya mambo ni mambo umniyatul anbiya, ni mambo mitume wanatamani ili watulie zaidi nyoyo zao. Nabiullah Ibrahim anajua Mungu yahuisha na yafufua, anayakini kabisa hilo jambo ni kweli, kazi hiyo kwa Mwenyezi Mungu ni ndogo, lakini alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Rabbi, nataka unionyeshe vile wewe unahuisha maiti. Mungu alimuuliza suala moja, awalam tu'min, hujaamini? Akasema bala ya Rabbi, mimi naamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka unionyeshe kitu ambacho moyo wangu utatulia zaidi, lakini kama ni kuamini naamini. Ndio Mungu akampa kazi, akamwambia chukua ndege tofauti idadi kadhaa, wachinje na uchanganye nyama zao. Yani wachinje alafu akatakati kama vile tunavyochinja kuku tunavyomtawanya kwa ajili ya kitoweo. Sasa wale ndege wachinje, watoe manyoa, uchanganye nyama zao, alafu waweke katika majabali kadhaa, semekana majabali saba kwa moja ya riwaya. Wale wanyama ukizigawanya, wale ndege ukishawagawanya, uanze kuwaita majina yao: kasuku, njiwa, bata, si nini. Wale ndege, ita kila ndege kwa jina lake, alafu uone kazi yangu vile nitakavyoifanya. Nabiullah Ibrahim akaifanya kazi hiyo, na akaona kipande hiki chatoka huku chaenda huku, kipande hiki chaenda huku, vinaungana vile vipande. Mara yule ndege mara yule ndege ashakamilika, ashakuwa na manyoya yake, huyo anaruka anakuja kwa Nabiullah Ibrahim.
Mpaka ndege wote wakakamilika. Nabiullah Ibrahim moyo wake ukatulia. Nabii Musa anakubali uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya furaha yake ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, siku hiyo likamtoka akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini andhuru ilaik, e Mola nionyeshe nikuone. Lakini kwenye Qur'ani yetu Mwenyezi Mungu ashatuambia la tudrikuhu al-absar, hapa duniani Mungu haonekani na macho, wa huwa yudriku al-absar, lakini yeye Mungu yaona macho yote, yaona tuona sote. Sasa Nabii Musa alilitamani hilo hapa duniani, tofauti na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda safari yake ya Mi'raj. Kule alikoenda si mbinguni, si ardhini, ni fauka sabi samawati. Alienda juu ya mbingu saba. Alienda, hakuna mwanadamu aliyekwenda, bali malaika wenyewe hawafiki huko zaidi. Na Jibril ambaye yeye ndiye mwenyeji wake, walipofika ile sehemu ya mwisho akaambia, nikizidisha naungua, lakini wewe ukienda utapanda. Huko alienda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walisema alimuona Mwenyezi Mungu. Mmoja wao ni Abdullah bin Abbas. Alimuona Mwenyezi Mungu biaina irasihi, alimuona kwa macho yake. Ijapokuwa kuna baadhi ya wanavyuoni wanasema hakumuona, lakini kutomuona Mungu dalili ya kusema mtume amemuona Mungu si kuwa eti mtume iwe anaweza kutusimulia Mungu yuko vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hawezi mtume kuja kutuambia Mungu yuko hivi hivi hivi, na yeye mwenyewe ashateremshiwa aya laisa kamithlihi shay'un. Na mtume alipoulizwa suala na sahaba Abu Dharr al-Ghifari, alimuuliza ya Rasulullah, hal raaita rabbak, je, umemuona Mola wako? Mtume akasema nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru. Anna arahu, vipi nitamuangalia kwa kumchanganya? Si kwamba hapo hadithi haijakanja kwa mtume hakusema sikumuona, akasema nurun anna arahu. Ruwa nyingine sema raaitu nuran, nimeona nuru. Huyo nuru ndiye Mungu, Allahu nuru samawati. Kwa hivyo mtume alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, yeye alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuzungumza kwake na Mwenyezi Mungu, alizungumza na Mwenyezi Mungu kiasi ya kuwa alikuwa akimuuliza maswali mengi. Miongoni mwa maswali ni hii hadithi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, saala Musa alayhi salatu wasalam rabba ma adna ahli aljannati manzilatan. Ya Rab, nataka unielezee leo yule maskini wa mwisho wa peponi. Adna manzilatan ni yule maskini wa mwisho wa peponi. Kama kuulizana hapo Mombasa, ni nani mtu duni fukara katika mji wetu wa Mombasa? Bila shaka kwa mlahadha wako kila siku unavyoutembea mji wa Mombasa, mara nyingi ushakwenda kule mtaani, kule barabarani, pengine ukiingia Mombasa alfajiri kule usiku utapata watu ambao masakini waliolala, vitanda vyao ni maboksi, mtu atandika boksi. Kuna wengine hata nailoni ndio wanaojifunika, hana hata shuka, nailoni ndio amejifunika. Angalau wewe uko na kitanda chako, hata kama ni 4 by 6, hata kama ni 2.5 by 6, lakini uko kwenye kitanda. Hata kama godoro lako ni lile lembamba, lakini uko kwenye godoro. Kuna mwingine yualala kwenye simiti mtaani juu ya boksi. Utasawirisha kwamba fukara ni kama watu kama wale. Sasa Nabii Musa anamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, yule mtu duni kabisa wa kule peponi ni mtu wa aina gani? Je, kule peponi pia labda kuna watu wenye kulala kwenye mabaraza ya watu? Yuko peponi lakini hana nyumba, alala kwenye vivaranda vya watu wa peponi. Akiamka asubuhi naye abambanye bambanye maisha. Ma adna manzilata, Nani yule ambaye manzilata ma adna ahli aljanna manzilatan, yule mtu duni kabisa kule peponi. Maana adna imekuja kama ni ile mubalagha ya ile neno dunu, ule uduni zaidi, ismu taflil, kwamba adna manzila, mtu ambaye yuko duni zaidi kidaraja. Manzilatan qal huwa rajulun, ni mtu yajiu baada ma udkhila ahlul janna aljanna, atakuja baada ya watu wa peponi wote wameingizwa peponi. Fayuqalu lahu, ataambiwa udkhulil jannata, ingia peponi. Sasa baada ya kutoka huyu mtu, maana yake hakuna mtu mwingine atatolewa motoni aende tena peponi. Huyu ndiye the last one kutoka kule motoni kwenda peponi. Udkhulil janna, aambiwe sasa na wewe shafika wakati wako wa kuingia peponi. Fayaqul ay rabbi, e Mola wangu, kaif wakad nazala an-nasu manazilahum, watu wote washaingia kwenye mashukio yao. Wa akhadhu akhadhatihim, kila mtu ashachukua sehemu yake. Fayuqalu lahu, ataambiwa atarla an yakuna laka mithla malikin min muluki dunya, je, waridhia kwewe maisha yako ni kama mfano wa mfalme fulani katika wafalme wa duniani? Kenya yetu haina mfalme, tuna rais. Lakini ukiangalia wale wafalme, umetajwa ufalme hapa kwa sababu wafalme wanaishi maisha ya aina yao, kwa sababu mfalme ni mtu ambaye haogopi kupinduliwa, hakuna kura baada ya miaka 5. Angalia kwa mfano kama nchi ya Saudia, mtu yatawala mpaka afe mwenyewe. Na angalia maisha yao wanaoishi wale wafalme, utafikiri wao wako kwenye pepo ya duniani. Sasa maisha kama yale, sasa hatajui mfalme ambaye